Sasa ameenda kufungua mlango namna hii, anakutana na mashine. Wewe unafanya nini? Akatandikwa ngumi ya kwanza chini. Wakati huo mshikaji wake ametoka huko juu muda sio mrefu, amemwaga, anaenda kuangalia kule uwanjani mambo yanakwenda namna gani, lakini kuna roho inamwambia kama vile mambo hayako sawa. Unajua kuna ile kama ukiwa karibu sana na mtu, hata jambo baya likimpata, kuna kitu fulani kinakuwa kama kinakuvuta hivi. Kwa hiyo akarudi mpaka juu gorofani kwa mara nyingine tena. Anafika juu kule, akasikia watu kama wanapigana hivi, vitu vinaangushwa angushwa. Na kweli alivyochungulia kapata kuna mtu anafanya tukio. Anamwambia basi haya tumalize kila kitu hapa hapa. Ngoma ikakokiwa. Chuma ilikuwa imeshakokiwa yani. Juniang akaingilia ule ugomvi unaambiwa. Zikaanza kuchapwa, naye akachapwa ngumi moja. Haya, naye kaka jambazi akachapwa na yeye kwake. Sasa pisto imeanguka chini. Wa kwanza kuiwahi ni Juniang. Katika kuvutana vutana we, vutana vutana. Inaonekana kama kaka jambazi akawa kama yuko vizuri licha ya kuchapika vile, lakini basi inaonekana upande ule pia Juniang akazidiwa. Kaka jambazi pisto anayo tayari. Wakati Gunwo alikuwa apigwe hiyo risasi, Juniang akaenda kuweka kifua chake hapa.
왜 그래요? 아니에요.
Huwezi amini hata mpenzi wake inakuwa kama kuna kitu kimepiga pa kwenye moyo wake. Shinhe anauliza vipi? Anasema hapana, hamna kitu. Lakini wakati huo huo pia kelele za zile baruti baruti nje kule na zenyewe ndo muda zilikuwa kama zimechanganya. Kwa hiyo hakuna aliyeelewa kwamba ule mlio ulikuwa ni wa nini. Kumbe maskini kule binti anajiandaa kwenda kuperform, mpenzi wake anakimbizwa hospitali, ndo anamtoa kule kwenye ile hoteli. Kaka jambazi naye yuko mikononi mwa askari, wameweza kumkamata. Basi akatiwa kwenye ambulance, kijana wetu mbio anapelekwa na waisha hospitali. Sasa unaweza ukaona bado macho yake yako yanafunguka, anaona vizuri. Mwenzake ndo anapambana kujaribu hata kuita hata jina lake. Anaambiwa hukuwezi kuingia, subiri nje. Huku ni sisi tunafanyaga mambo yetu. Haraka madaktari wakawasha taa zao. Kazi ni moja tu. Wekewa damu, wekewa oksijeni, sababu jamaa alipoteza damu nyingi sana. Kwa hivyo kazi ni moja tu katika kuhakikisha wanamhudumia kwa haraka kabla mambo hayajawa mabaya.
내 얘기 들려요?
Aisee, fungua macho yako
자, 눈 좀 떠보세요.
Fungua macho yako.
눈 좀 떠보세요.
Hayo ndo maelekezo ya madaktari. Unanisikia? Lakini kijana yuko hapo nje, yani hata utulivu anakosa. Yani angalia jinsi alivyosimama, haelewi anafanya nini.
자, 눈 좀 떠보세요.
Kidogo akachungulia ndani kule. Wewe fungua macho yako basi. Vipi, unaniona sura yangu? Anajitahidi tu, lakini ndio hivyo. Sasa mwenzio yuko pale ana haha kweli kweli. Laiti kama bibi Haena angejua anayoendelea. Na yeye kule anajiremba, anajiandaa kwenda jukwani, na alishamuomba mpenzi wake, bana ukae mbele kabisa. Nikikuona ndo nitaimba vizuri. Samani, wewe ndo mwenyeji wake? Akasema ndio.
환자가 상태입니다.
Aisee, mambo hayajakaa sawa. Haijakaa sawa kabisa.
가망성이
Mimi hata sijui huyu kama anaweza akachukua round aisee.
살려주십시오.
Naomba uokoe maisha yake daktari.
살려주십시오.
Fanya chochote kinachowezekana tafadhali.
손상이 심해서
Kwa sababu tumbo wake umekatwa vibaya, umepasuka vibaya. Na amemwaga damu nyingi sana ndani kwa ndani. Ni ngumu sana kumsaidia mtu kama huyu. Hakuna njia nyingine kweli daktari? Hakuna njia nyingine ya kumsaidia?
수술받
Tunaweza kumfanyia operation hivi si, lakini atapona, si ndio?
그래 살 수 있는 수술만 하면 살 수 있는 거예요?
Ukimfanyia operation si atapona?
어렵습니다.
Yaani kwa mtu wa namna hii aliumia hivi ni ngumu sana. Sijui kama ataweza kupona.
그러나
Yaani ninaogopa kwamba na wasiwasi kwamba yale tuliyojitahidi kuyafanya mpaka sasa ndio basi.
방법으로는
Hatuna namna tena.
그게 무슨 말?
Wewe unajaribu kuniambia nini wewe daktari wewe? Si nimekuambia ukamsaidie wewe.
있는 게 일이잖아.
Kwa hiyo mko huko ndani mnafanya nini sasa? Alichanganyikiwa. Anaambiwa mwamba ndo hivyo, yani sio rahisi tena kupona.
선생님 살려주세요.
Unaweza ukaokoa maisha yake daktari? Anarudia tena.
Hapana, haifai, hawezi kufa hivi hivi daktari. Naomba okoa maisha yake daktari. Akamwambia kama
빨리.
ungesubiri, tunataka kumfanyia operation, tutapata majibu hivi karibuni. I say. Kwa hiyo kupona kwa Junyang si rahisi tena. Ni rafiki wa aina gani mwenye upendo kama huyo ambaye anaweza kukuchukulia wewe risasi kwa maana ya kukukingia kifua ili afe yeye, wewe uendelee kuwepo? Ni nani? Ni rafiki wa aina gani ambaye ulimchukulia mwanamke wake ambaye ataendelea kutulia na kuvumilia hata baada ya kila kitu, licha ya kuwa anajua wewe kama atakwambia yule uliokuwa naye ni mpenzi wake, wewe utaumia. Ni nani? Ni nani? Angalia hali aliyonayo. Madaktari tayari wanachosubiri ni miracle, miujiza.
좀 들어.
Anamuuliza, je, unaweza kunitambua? Je, unaweza kunitambua? Mwamba anamwangalia hivi, anaitikia ndio. Maana yake anaweza.
바보 같은 자식.
We mpumbavu, sasa ndo kitu gani umefanya mwanangu? Sasa kitu gani umefanya?
뛰어들어 이 자식아.
Kwa nini sasa ukaruka vile ndugu yangu? Ah, kajitahidi, anataka kufungua mdomo. Akaita Gunwa.
그래 왜?
Akamwambia niko hapa mzee.
데려다줘.
Akamwambia nirudishe kule.
혜인이한테.
Nirudishe kule kwa Haena. Unasemaje wewe?
혜인이
Akamwambia nimemwahidi kwamba
약속했어.
sasa anamuelezea walichokubaliana.
가야 돼.
Lazima nitahudhuria, kwamba lazima niende kwenye concert yake. Nisitapenda kufia hapa. Kwa hiyo anataka akafie kule. Anataka Haena awepo. Akamwambia hapana, hutokufa baba.
너 안 죽어.
Hautokufa.
내가 그렇게 안 둬.
Mimi sitolikubali hilo kabisa. Nitahakikisha unaishi.
부탁이야.
Alimuomba sana. Alikuwa anajua kama hakuna matumaini mengine. Akamwambia nataka tu nimuone tu mara ya mwisho tena.
혜인이 무대에서 모습
Anarudia rudia. Nataka tu nimuone tena.
혜인이 보고 싶어.
Nataka nimuone Haena. I say, awa Junior. Jungyo. Jungyo. Bana we, mwamba machozi yanamwagika tu. Noma sana. Wamekamatana hivyo mikono namna hiyo. Mchizi anaogopa kwelikweli, ajui nini kinafata. Maana lolote linaweza kutokea na daktari ashamwambia. Lakini baada ya sekunde chache, angalia. Huyu sasa mwamba kaenda kule, hajui kama Junior pamoja na Gunwa wamo humo ndani au vipi. Hawa wajinga wako wapi? Simu ikaja.
여보세요?
Ndio.
야, 이거로 너
Wewe Gunwa naye wewe uko wapi bana, cha ujinga?
뭐?
Unasemaje?
뭐라고?
Wewe mwanangu umesemaje wewe? Yaani kwa kama mpewa taarifa moja hivi nzito hivi. Haya bwana. Sijui huko itaishaje. Kumbukeni hii ndio episode ya mwisho. Yaani maana yake sio kwamba siweki tena, maana yake ndio season imeisha. Huwezi amini walimchukua hospitali hivyo hivyo, wakamvalisha suti hivyo hivyo.
몰래 빼놓은 게 잘하고 있는 짓이냐?
Wanampeleka kwenye ile concert akamuone tu mpenzi wake kwa mara ya mwisho.
정말 살려낼 방법이 없다.
Sema kwa hiyo mwanangu, ina maana hakuna kitu chochote tunaweza fanya. Sasa daktari kashasema. Aise, walimchukua hivyo hivyo. Akasema yeye ndio hivyo, haiwezekani. Na yeye mwenyewe anachohitaji tu ni kumuona tu Haena tena kwa mara ya mwisho. Aise, Jipio alilia.
우리가 뭐 걱정 마.
Mwanangu utamuona. Lazima umuone.
봐야지.
Mwanangu unastahili.
네가 어떻게 준비해 콘서트 때.
Kwa nini mambo yanakuwa magumu kiasi hiki mwanangu?
에이씨.
Da, alilia kinoma. Basi waliendesha ndinga, wanamwaisha mwamba.
넌 도착하면 준규 데리고 바로 객석으로 가.
Itabidi umpeleke akakae mbele kabisa.
콘서트부터 스타트할 테니까.
Alafu haraka sana inabidi concert nianzishe. Akamwambia sawa. Haya, ngoja tuone atakapoenda ni nini kitakachofanyika. Da, bwana hatari. Walimbeba haraka sana ili mradi tu akakae pale mbele kabisa. Aweze kushuhudia show ya mpenzi wake. Hawajataka kumwambia mpenzi wake chochote.
준규야,
Anamuita kama yuko macho, anaitikia ndio.
내 거의 다 왔어?
Mwanangu subiri kidogo tu, bado kidogo tunafika. Basi haraka sana anapambana.
앞에 가면 걸어가자.
네가 뭘지도 모르잖아.
Lakini tukifika kule inabidi utembee mwenyewe.
준규야,
Unanielewa? Lakini utakumbuka nakwambia. Basi alikimbia naye.
친구란 내 슬픔 등에 지고 가는 자라고.
Mtu anayebeba huzuni ya mwenzie.
너한테 그런 친구가 돼주고 싶었는데.
Natamani kuwa na rafiki kama huyo. Haya, tazama mambo yanavyokwenda. Tayari wameshafika kwenye ile eneo.
그랬어.
Wanakimbia kwelikweli kuhakikisha mambo yatakavyokuwa yatakuwa mazuri.
지금
Wanafika kwenye concert. Na walipofika walimlazimisha kumtembeza ili mradi asionekane ameumia,
미안하다, 준규야.
lakini wanamtakia kila laheri na wanamhurumia sana kwa yanayoendelea, kwamba basi yaliyotokea ndio hivyo.
미안해.
Daktari kashasema huyu mtu hawezi kupona.
혜인이 사랑해서.
Basi wanaelekea moja kwa moja, walifika mpaka katika mstari wa mbele kabisa. Fika mbele kabisa. Akaenda kukaa mbele kabisa.
이제 와. 공연할
Wewe nawe ulikuwa wapi muda wote huo? Shinhea na mind kweli. Walimweka jamaa kwenye kiti hapo, akakausha kama vile anaelewa kinachoendelea.
왜 그래?
Hamna kitu. Hawakutaka kuwapa watu wengine wasiwasi.
네, 잠시 후 여러분께서 고대하시던 가수 박혜인 씨의
Leo basi ile concert mliokuwa mnaisubiri kwa hamu ndio inaelekea kuanza.
해주세요.
Wakaambiwa sasa ngoma inaanza, basi watu shangwe kama zote. Unaweza kuona hata kama ni movie, lakini hili si jukwaa la AI, hili ni jukwaa halisi. Ngoma maana yake kila kitu unachokiona hapo ni uhalisia. Limetengenezwa kweli jukwaa kubwa kama la concert. Mwamba yuko pale akawa anatabasamu ili mpenzi wake naye afurahi, apate energy ya kufanya kitu kizuri. Basi akaperform pale akiwa sasa macho yake yote yapo kwa Junior. Maana yake unajua moyo wake wote ni Junior. Alikuwa yuko pale, lakini kumbe jamaa yuko kwenye dakika zake za mwisho mwisho. Na vile vile pia anajikaza tu, lakini amejeruhika vibaya sana. Sasa bibie akiwa anaimba, kijana alikuwa anafurahi, anajisikia raha. Jupio analia kwa sababu anajua kila kitu kinachoendelea. Mrembo haelewi kinachoendelea, yeye anajua wanamfurahia yeye. Lakini kumbe kuna furaha na machungu yote kwa pamoja. Hii sehemu inaniwia vigumu sana kuitafsiri kwa sababu napata shida pia. Kuna hali na mimi inanipata kama binadamu. Kuna ugumu na uface. Inaumiza hivi, inakuwa kama kitu cha kweli kabisa. Wewe fikiria kama ndo tukio la kweli, mtu yuko pale kumbe ndo anaaga dunia na amechagua iwe ndo moment yake ya mwisho hiyo. Ndo hivyo imeishia hivyo. Nafikiri unaanza kuona wanaanza kukumbuka memories fulani. Maana yake kijana anakumbuka enzi hizo walivyokuwa wadogo, moment walizokuwa wakishare, kusikiliza mziki pamoja. Hii mambo yote ya music na kila kitu vilikuwa ni ndoto zao. Walipenda muziki sana. Na alikuwa anampenda sana Haena. Enzi hizo bado alikuwa mdogo, haoni. Yani bado watoto kabisa. Moment zote, hata mara ya mwisho jinsi ambavyo alikuwa akimgusa gusa usoni katika kuhakikisha ndiye. Na kuna kipindi zama zile alitakaga kumbusu, lakini snow ikamgonga kichwa. Hata wakati ambapo alikuwaga haoni, walikuwa wanaendaga pamoja kwenye kile kijumba chao kile, senta yao ile ya kujificha. Mara kwa mara alipokuwa akilia, yeye ndo alikuwa akimbembeleza. Wakumbuka siku aliagana airport. Na siku walipokutana tena baada ya kumuita mara nyingi na mwamba kusimama baada ya kuona sasa hawezi kuendelea kukana, alipokubali kwamba yeye ndo Junior. Bibi alimkimbilia na yeye alishindwa kujizuia kwa sababu ni upendo, kwa hiyo alishindwa kujizuia, ikamlazimu basi kupokea hiyo hali ya kumpokea mwenzie kwa namna hiyo pia. Wote tunaweza kuona hali hii si ya kawaida. Leo yuko hapo anatazama akitabasamu, lakini unaona anazidiwa. Maana yake uko ndani kwa ndani midamu tu inavuja. Kwa hiyo mtu huyu si rahisi kusurvive kulingana na daktari alivyosema, tutegemee miracle. Mungu tu.
Sasa kuna namna anazidiwa hivi. Mchizi anamkamata vile kwa nguvu, akijitahidi kumsaidia. Anakumbuka siku alivyomvisha pete. Unajua harusi bado hajamuoa bado. I say. Walikuwa wameshakubaliana baada ya kila kitu, na hiyo proposal ilifanyika ya uchumba ilifanyika usiku huu wa concert. Baada ya kila kitu kumalizika kama ulivyoona kwenye episode iliyopita. Sasa ilikuwa nafikiri baada ya hii concert nafikiri ndo wangepanga kuoana. Lakini kwa nini destiny kama hii jamani? Yaani kwa nini inaishia hivi? Kwa nini hawajakuwa na happy ending tu kwamba labda kila kitu kingekuwa on point tu, wangemaliza vizuri. Unaona, hii ndio ile siku binti alipokubali kwamba atakubali kuolewa naye na wakavishana pete. Nafikiri tunakumbuka Akavaa ile gauni vizuri na wakaanza kujiachia wakiwa wako happy. Unaona hata siku ile ambapo binti alikubali kwamba warudi kushirikiana pamoja wakifanya muziki pamoja tena, yani imerudi tena kuwa kama mwanzo, wakiendelea kuoneshiana upendo. Sasa nasema siku moja nitakuweka kwenye jukwaa zuri. Na leo ndo ile siku ambayo bibi amesimama kwenye jukwaa zuri sana. Sasa kila kitu mbona kinaenda kuishilia hivi? Hata mimi inaniuma. Hii tamthilia inaitwa Dear Love na nimeitafsiri kutoka episode ya kwanza hadi sasa tuko katika episode ya 54, ndio ya mwisho hii. Ndio tunamaliza, maana yake hakuna nyingine. Ndio ya mwisho, hamna tena nyingine. Basi aliperform pale, kila mtu alifurahia sana, na macho yake ndo hayo yanaelekea kusinzia sinzia, angalia. Hatimaye inakuwa ndio kwa heri hiyo. Kila kitu ndo kinaishilia vile, akiwa anashuhudia. Alitaka angalau binti asije akafa moyo, akavunjika moyo
참 이쁘다.
kwa kutomuona amekuja kabisa. Moyo wake ulifurahia.
세상에서 제일
Sema Haena, binti mrembo kuliko wote duniani, mpenzi wangu. Moyo wake unasema maneno haya.
이쁘게 웃기.
Tabasamu,
나 없어도
kuwa na furaha
행복하기.
hata endapo sitakuwepo,
그리고 사랑한다.
nakupenda. Basi ngoma ndo inaisha hivyo. Mwamba ndo kazi yake ikawa imeishia hapo. Nafikiri umeelewa sasa. Hata mimi sikuwa na wakati mzuri hata kidogo, manake unatafsiri lakini unaona na wewe na mimi sinaangalia kama wewe. Kwa hiyo inaumiza. Yaani sio kawaida, inaumiza, inapenya. Unasikia kabisa roho inauma, unataka ulie. Hapa tu yenyewe napata wakati mgumu sana. Ise. Kwa bibi alienda kumwaga majivu yake huko pembezoni mwa ziwa. Inakuwa kama ndoto vile, kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yake, kumpata mtu ambaye alimpenda kwa kiasi hiki. Unajua katika maisha halisi kama ikitokea umependwa na mtu kwenye level hiyo, mimi nakwambia ukweli, yani huyu mtu akiondoka duniani sijui kama utawahi kumsahau. Wewe kumbuka tu kipindi huyo jamaa binti alipewaga taarifa huyo jamaa amekufa. Alikaa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 3 4 hivi. Yaani hajawahi kuweza kumove on. Na hata alipopata mwanaume mwingine hakuweza kumove on. Akiwa pale akasikia sauti ya mtu anapiga gita, akageuka. Alisikia sauti ya mtu anapiga gita, akageuka. Anaangalia upande ule, anajiuliza ni nini. Taratibu akaanza kujivuta kuelekea kwenye kijijumba kile, sehemu ambayo basi ni ya private sana, mahala ambapo wao wanajibanza wakiwa pamoja. Alienda mpaka ndani. Fika pale anaona taswira ya mtoto ambaye ni kama Juniang wa utotoni. Enzi hizo, akifanya kitu pale. Ni kama anamuona. Maana yake hajasahau hata sura yake tangu alivyokuwa anafanana akiwa mtoto. Aise, kwa nini hawa watu hawakuishilia kufurahi?
엄마, 이번엔 아빠만큼 잘 쳤어?
Mama, je, nimecheza vizuri gitaa kama baba? Sasa mbona kama anamuita mama? Ngoja tuone.
아직.
Mwambia ndio, lakini kidogo tu ulikuwa unakaribia.
에이,
Hii mbona nimefanya mazoezi sana. Akamshika mashavu yake namna hii kama anavyomshikaga Junior. Anamtazama huku anatabasamu. Ni kama anamshika babake. Hii ni message kwamba walizaa sio matunda haya. Na basi wanaendelea kurithisha kipaji cha muziki.
아빠만큼 훌륭한
Sema nafikiri nitakuja kuwa mtunzi mzuri kama baba.
내가 만든 곡은 엄마만
Na nitahakikisha wewe ndio utakayeimba nyimbo zangu, kwa sababu unafanana kuwa vizuri ukiwa jukwaani.
모습. 그래.
Akamwambia natumai itakuwa hivyo. Asante. Haya, basi ndio hivyo mtazamaji. Binafsi ni washukuru wote ambao mmekuwa mkiitazama tamthilia hii kutoka tulipoanza. Tamthilia ya Dear Love, na ndio maana nawasisitiza. Najua mara nyingine nikijaga na sinema mtu anaangalia tu episode ya kwanza anaona kama eti bana hii sio nzuri, nipe nyingine. No, nisikilize, mimi ninapenda sana fani ya udirector na napenda sana pia kuwa producer bora. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nimejifunza ni utulivu wa kutazama kitu mpaka mwisho. Nikitaka sinema naangalia hata kama episode ya kwanza haijanivutia na ya pili naendelea kuangalia tu. Labda kama nimeangalia episode 20, 30 na naona bado zinaniboa ndo nitaacha. Lakini ukweli ni kwamba wenzetu kwa mfano wa Korea uwaga wanakuwa na sinema nzuri sana ambazo ukiangalia mwanzoni unaweza ukawa kama huelewi, lakini kadiri unavyoendelea mbele utaanza kuona vitu vinaanza kukaa sawa, puzzle zile zinaanza kukaa sawa, kila kitu kinakaa pahala pake in place, na unaanza kupata mchoro mmoja. Kuna vitu unaanza kuviona, kuna mambo ambayo unaanza kuyagundua, mambo ambayo ulikuwa uyafikiria yanaanza kutokea, na vitu vingi vya kukuvutia vinaanza kuonekana. Ndio maana sasa nawaambia hata nikija na nyingine naomba mtulie, muangalie kazi ambazo nawawekea, kwa sababu unakuta mimi tayari nimeshaangalia. Nafikiri wote mmeelewa na hilo somo limekamatika uzuri. Sinema yetu imeishilia hapo. Bila shaka mmeenjoy. Mimi pia nimeenjoy sana. Ikiwa umelia na kulia, basi machozi yako yaamishi katika mapenzi ya kazi zangu. Na vile vile pia subscribe kama wewe ni moja kati ya watu ambao unakujaga labda unaangalia unaenjoy, hujawahi kufanya hata subscription. Leo subscribe, na kama hujawahi kujiunga membership, hebu leo nenda kwenye profile ya channel hii, fika hapo na bonyeza hapo na sehemu iliyoandikwa ile button iliyoandikwa join. Una join pale, ukishabonyeza join tu itakuletea vifurushi mbalimbali vya kulipia. Chagua ambacho wewe unaona ni cha bei poa kwako, unachoweza kulipia. Weka njia ya malipo, na YouTube wenyewe wao ndo watakayo kuunganisha katika membership ya YouTube. Na moja kwa moja ndugu yangu utakuwa unaenjoy mengi sana kutoka kwangu na kwa YouTube moja kwa moja. Haya, hatimaye ndo tumemaliza Dear Love, bila shaka tumeenjoy. Asanteni sana, karibuni sana sasa kwa ajili ya kununua YouTube channel.
YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.